Sheria Wanawake Zanzibar ZAFELA kwa kushirikiana na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA Zanzibar pamoja na Jumuiya ya Utetezi wa Mazingira na Jinsia Pemba PEGAO katika utekelezaji wa mradi wa kushajihisha ushiriki wa wanawake katika uongozi SWIL unaofadhiliwa na Ubalozi wa Norway nchini Tanzania imetoa mafunzo kwa wahamasishaji jamii CBs huko katika ukumbi wa skuli ya Magufuli uliopo Mwanakwerekwe mkoa wa Mjini Unguja. Akifungua mafunzo hayo, mkurugenzi kutoka ZAFELA Bi Jamila Mahmud amesema mafunzo hayo yanalenga kuwajengea uwezo wa wahamasishaji hao katika masuala mbalimbali kama vile ufuatiliaji wa matumizi ya fedha za umma sambamba na kutambua namna bora ya kufuatilia matatizo yanayojitokeza katika jamii ambayo ni kikwazo kwa mwanamke katika kuwania nafasi mbalimbali za uongozi na kuyatafutia suluhisho kupitia njia bora ya mawasiliano.
Kama sisi wahamasishaji jamii, tunawasiliana vipi na jamii? Tunawasilisha vipi kile ambacho kwenye jamii tumekipokea na kukipeleka kwenye sehemu husika? Kwa hiyo nafikiri hizi siku mbili zitatufanya tuwe au tuondoke watu ambao tunakwenda kufanya kazi zetu katika misingi ya utaratibu maalum, lakini pia misingi ya kuhakikisha kwamba tunafikia lile lengo ambalo tumelikusudia, lengo la kumuinua mwanamke katika masuala mazima ya uongozi.
Afisa habari kutoka TAMWA Zanzibar Mohamed Khamis amewashauri wahamasishaji hao kutumia vyema mitandao ya kijamii kama njia mojawapo ya kufikisha ujumbe husika na kuleta mabadiliko ndani ya jamii.
No, hatunyamazi, tunafanya advocacy. Tunafanyaje? Tunafanya advocacy. Kile kinachozungumzwa pale, huna haja kuandika kitu kikubwa. Tunafanya nini? Na mara nyingi tunashauriwa ile action, kile kitu kile ambacho sio leo tuko wapi, tuko wapi, tuko wapi. No, ile ni yani unamhalisia mtu. Ile magic message unataka kumwambia nini mtu? Tunafanya hili, labda sisi ni wahamasishaji jamii, tunahamasisha jamii ili wanawake washiriki kwenye uongozi. Tumemaliza. Wake up. Make sure picha wanasema tulifunzwa kwamba picha inazungumza zaidi ya maneno 1000.
Aidha, kufuatia mafunzo hayo ya siku mbili, wahamasishaji jamii wamesema.
Kupitia hii step imenihamasisha mie zaidi ya kwenda kuangalia sasa, kwa sababu matatizo yapo mengi, lakini kitu ambacho tunafeli kama watu ambao tunaenda kutafuta vitu kwenye sheria ni kwamba hatujui kwamba chanzo kwa yale matatizo ambao watu wanayazungumzia. Kwa hiyo nikienda kwa mara ya pili sasa hivi nitajua kwamba okay, natakiwa kupita njia fulani ili kufikia lile tatizo ambalo wanajamii wao wanalizungumzia.
Kwanza tulichojifunza ni kwamba tunapotaka kuibua haya matatizo tunapokuwa ndani ya jamii, kwanza tutumie kauli laini na tujifanye sisi kama ni ndani ya jamii, ni watu katika jamii. Isiwe tunakwenda kama ni wataalamu, twende kama ni watafutaji na ni pamoja na kwamba sote ni ndugu moja, ni damu moja. Hapo anaweza katoa kila kitu alichokuwa nacho na tukaanza kukitatua kimoja baada ya chingine. Na zaidi kwamba katika matatizo ambayo tutayasema, tutafute kipi kitakuwa ni kizito zaidi, tukiweke nambari moja katika utatuzi wetu.
Kitu ambavyo nimejifunza katika training ya leo ni kuhusiana na kitu kizima ambacho kinaitwa Community Problem Analysis into bracket CPA. Hii tunaangalia ni jinsi gani tunaweza tukafanya analysis ili kuwafikia jamii na kupata masuala mazima ya kuangalia ni njia gani ambazo wanaweza wakatatua matatizo yao ili kufikia lengo la kuwaweka wanawake kwenye masuala mazima ya uongozi.
Nikiripoti, mimi ni Nusra Shaban ZAFELA TV Online.